Gilly Bonny Online TV.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima wa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika hafla hii ya utambulisho wa uzinduzi wa kitabu cha Mufti Shehe wetu mkuu kinachohusu mmomonyoko wa maadili. Aidha, nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kumwalika Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini kutokana na kazi ambazo zimemkabili ameniambia nimwakilishe katika uzinduzi huu wa kitabu kinacholenga kuelimisha wazazi, walezi, watoto na jamii kwa ujumla kuhusu masuala ya dini na ustawi wa taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, maadili mema ni jumuiko la mambo ambayo yanamwelekeza mwanajamii atendaye kwa kadri ya jamii anavyoona ni sawa. Mambo yao huletwa na humjenga mtu mmoja na jamii kwa jumla bila kusababisha migongano. Neno maadili mema linajumuisha kanuni na utaratibu zilizokubaliana kuongoza mwenendo wa jamii na kuratibu mahusiano katika makundi ya jamii husika. Katika jamii zetu, maadili mema kutokana na mafundisho na maelekezo yanayoletwa katika mfumo wa malezi na makuzi ya mtoto na vijana wakiwa wanaandaliwa kuwa watu wazima. Hivyo, maadili mema katika jamii zetu hujengwa na mila na desturi na utamaduni ambazo zimekamilika kutokana na madhara katika jamii. Mmomonyoko wa maadili ni hali ya kukiukwa utaratibu tulizojiwekea na kuingiza mila na desturi za utamaduni zisizokubalika ambazo zinachelewa na uandamizi, kukua kwa kisayansi na teknolojia kwa habari na mawasiliano, ushawishi wa makundi, rika, mwingiliano wa watu pamoja na wazazi walezi kutowajibika kikamilifu katika masuala ya malezi na matunzo ya mtoto na vijana. Aidha, sababu hizo hupelekea mmomonyoko wa maadili kwenda kwa kasi na kuathiri zaidi kundi la watoto vijana kuliko makundi mengine katika jamii. Kuna hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake cha Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari inasema, kulukum rai wa kulukum mas'ul an raiyati. Maana yake kila mtu, kila mchungaji ataulizwa vipi alimchunga uchungaji wake. Kila mchungaji ataulizwa alichunga vipi alichokichunga. Mashehe mtanisame, manake mie si mjuzi sana wa dini, kwa hivyo tupo tunajifunza. Hivi sasa tunashuhudia mabadiliko makubwa kwenye nyanja ya elimu, afya, uchumi, mawasiliano yanayosababishwa na jamii zetu kuwa mapokeo mambo ya mapya ya kuathiri mila na desturi na tamaduni zetu. Aidha, yapo matukio yanayoshuhudia katika jamii zetu ambayo yanaathiri uwepo wa mmomonyoko wa maadili. Mambo hayo ni pamoja na uwepo wa vitendo vya ukatili ambavyo ni ulawiti, ubakaji, vipigo, mauaji dhidi ya watoto, wanawake Vijana pamoja na wazee. Ndugu wageni waalikwa, mmomonyoko wa maadili umechochea uwepo wa migogoro na ndoa za familia, ongezeko la watoto wanaoishi katika kufanya kazi za mitaani, vijana kukosa mienendo mizuri pamoja na uwepo wa vitendo vya ukatili ndani ya jamii zetu. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi mwaka 2022 imebainisha kuwa uwepo wa matukio ya ukatili 12,163 yakihusisha wavulana 2,201 na wasichana 9,962 ukilinganisha na matukio 11,499 kwa mwaka 2021 ambayo ni sawa na ongezeko la matukio 664. Aidha, matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliongoza ni ubakaji 6,335, ulawiti 1,555, mimba za utotoni 1,557, kuzorotesha masomo 808, ushambulizi na shambulizi la aibu 231. Ndugu wageni waalikwa, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaratibu na kusimamia utekelezaji wa sera ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, Sera ya Maendeleo ya Mtoto ya mwaka 2008, Sera ya Taifa ya Jinsia ya Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023, Sera ya Wazee ya mwaka 2000, Sheria ya Mtoto sura namba 13, Kanuni za Adhabu sura ya 16, pamoja na sheria nyingine zinazoweka udhibiti na adhabu dhidi ya makosa ambayo huchochewa na mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Pamoja na serikali kuendelea na kuratibu, kusimamia utekelezaji wa sera na sheria na kanuni na miongozo na mikakati yenye lengo la kuondoa mmomonyoko wa maadili, bado serikali inatambua na kuthamini mchango wa taasisi za dini katika ujenzi wa jamii tunayoishi katika misingi ya haki, utu na usawa. Aidha, dini huwajenga watu katika misingi ya utii, utekelezaji wa matakwa ya kisheria na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hivyo huchangia jamii kuepukana na mmomonyoko wa maadili. Serikali inatambua dini za watu na umuhimu wa viongozi wa dini ambao wamekuwa chachu kutoa mafunzo na malezi chanya kwa watoto katika jamii kwa ujumla na kuhakikisha maadili yanalindwa na kurithiwa vizazi na vizazi. Hivyo ni muhimu viongozi wa dini kutoa mafunzo hayo kwa waumini ambao ni wazazi, walezi, watoto juu ya umuhimu wa malezi chanya kwa watoto na jamii. Tunamsikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kila akipanda kwenye majukwaa basi anasisitiza umuhimu wa mmomonyoko wa maadili na malezi na makuzi kwa watoto wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu yeye ni mlezi wa taifa ambaye anaamini kwamba kushirikiana na mashirika ya dini tunaweza kumsaidia katika malezi na makuzi ambayo atawasaidia watoto wetu kuwa watoto wema, kwa sababu watoto hawa ni taifa la kesho. Tumshukuru sana na tumuombee kuhakikisha taifa letu liko salama kwa watoto wetu ambao wanaendelea kukua katika maadili mema. Serikali inapenda kuomba viongozi wa dini kuendelea kuelimisha wazazi na walezi juu ya umuhimu Na kusimamia na kutoa kikamilifu malezi chanya kwa watoto, kwani hiyo ni dhamana uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kipekee napenda kutoa salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Zuberi bin Ali, Mufti wa Shehe Mkuu wa Tanzania, kuona changamoto mbalimbali katika jamii zetu zinazochochea mmong'onyoko wa maadili katika jamii, hata akapata sababu ya kuona umuhimu wa kuandika kitabu cha mmong'onyoko wa maadili, Nani Alaumiwe. Hongera sana Mheshimiwa Mufti wetu. Allahu Akbar. Mheshimiwa Mufti, nimesikia kuwa sehemu ya pesa ya mauzo ya kitabu hicho zitatumika kufanya manunuzi ya bima za watoto 10,000 ambao wako katika mazingira hatarishi. Jambo hili ni kubwa sana na hongera sana Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu akuwezeshe kila laheri kufikiria mambo mazuri kwa watoto ambao hawajiwezi na watoto ambao wako katika mazingira magumu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Sisi kama serikali tumelipokea kwa mikono miwili. Ni imani yangu kuwa hata Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, naye atafurahia sana akisikia jambo hili. Kwa ajili ya kuunga mkono jambo hili, wizara yangu itachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa kitabu hichi. Aidha, serikali ipo tayari kuenzi mahusia mema na kutekeleza afua zitakazobainishwa katika kitabu hicho kwa lengo la kumaliza changamoto za mmomonyoko wa maadili hapa nchini. Niwaombe viongozi wa dini kutumia jukwaa la imani kutoa mafunzo mema kwa wazazi na walezi juu ya umuhimu wa kutoa malezi chanya kwa watoto na vijana ili wawe na maadili yanayoendana na mila na desturi na tamaduni za Kitanzania. Pia nawasihi watoto na vijana kuzingatia mahusia ya wazazi na kutii maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo yamewekwa na misingi na mwenendo sahihi wa mwanadamu ya uso wa nchi. Mwisho, niwashukuru kwa kunialika ili nijumuike nanyi katika uzinduzi huu wa kitabu hiki. Serikali iko bega kwa bega nanyi katika kuhakikisha masuala ya mmomonyoko wa maadili linakwisha ndani ya nchi yetu. Aidha, sote kwa pamoja tunapaswa kusimamia maadili na kuhakikisha kuwa kila kundi linatizama wajibu wake kikamilifu, huku tukizingatia njia sahihi ya malezi ya watoto na vijana wetu. Mheshimiwa Mufti, nimekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu hiki, na leo kama ulivyosema tumepata msiba wa mwenzetu. Tumwombee dua huko aendako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kwa maana hiyo, hivi sasa niko tayari na kutamka rasmi kuzindua kitabu hiki cha mmomonyoko wa maadili kisemacho Nani Alaumiwe. Napenda kukizindua rasmi kitabu hicho ili wananchi, ndugu zetu, vijana, madhehebu ya dini yote muweze kukifanyia kazi, na kama ilivyosema kitabu hichi, kampeni hii itaendeshwa na Clouds Media Group. Nikutakie kila laheri katika kampeni hii ambayo utakayokwenda kuifanya kwa ajili ya vijana wetu na jamii kwa jumla. Asanteni kwa kusikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mheshimiwa Naibu Waziri huyo anaendelea na takbira, sio kama mimi huyo.
Day Right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.